Mimi ndo sijaelewa hiyo mimba ina miezi mingapi? Ha?
Mimba ni ina miezi 3 kulingana na mwenyewe binti alivyoniambia. Na tangia ameniambia leo ni siku ya pili, na sijui kwa nini amechelewa kuniambia.
Kwani hiyo mimba ipoje ipoje yani? Eh?
Yaani hapa nipo kwenye situation mbaya sana.
Shtuka, lazima ionekane miezi 3. Eh? Yule sio kusema kwamba ni kuku kusema yeye yuko tumboni.
Na ni kweli mimba haionekani kabisa. Na hapo wewe ndo unajaribu kunifungua kichwa changu. Mimba ni ameniambia na miezi 3, lakini hata dalili ya kuonekana sioni.
Mwanangu, kwanza hilo swala mkeo anajua hilo swala?
Hakuna kitu chochote ambacho mke wangu anakifahamu.
Kwa nini wewe ulifanya maamuzi eh? Au kwa nini asitoe eh? Sawa, tunasema miezi 3 ni kubwa, atoe tu, hata akifa yeye akipona mtoto sawa tu.
Hilo swala la kutoa mimba ndio swala ambalo nalishughulikia mpaka sasa hivi, na napambana sana nihakikishe kwamba mimba inatoka.
Hilo swala halijakaa sawa, fuatilia. Yaani ukishafuatilia ikishakamilika kwamba kagundua ni kweli, nitafute tuangalie namna ya kufanya kuescape hilo tatizo. Kwanza ukizingatia tayari una mke, afu yule ni mdogo wa mke wako, inakuwaje? Eh, ikija kujulikana pale mtaani inakuwaje? Haitakaa sawa. Kwa hiyo fanya mchakato, nipe majibu ndani ya siku hizi tatu. Nikikupa wiki ni nyingi, itaendelea kukua.
Mimi nitafanya kama ulivyoniambia, nitajitahidi na tena nahakikisha leo leo niwe nimejua nijue kabisa mimba ni kweli anayo au hana, na nifanyia mchezo kunivuruga akili yangu. Basi mimi nitakupa taarifa brother, au unasemaje?
Poa mwanangu, haina shida. Fanya baadaye tukutane.
Asi.
Tukutane vyote tu tupate hata mbili tatu baridi eh.
Ah,
Sasa unachelewa mwanangu. Yaani jitahidi kuwahi.
au sio?
Eh.
Haina noma brother.
Poa mwanangu, haina shida.
Mapema sana.
Ah, poa.
Mimi nitakuja.
Ah, poa.
Pale pale kwa siku zote.
Pale pale kwa siku zote.
Haina noma kaka.
Ah.
Ni kitu gani hicho shemeji unachotaka kuniambia? Mbona unanitia wasiwasi?
Mdogo wako kwanza, kuna baadhi ya siku ambazo unamuona mdogo wako yule nani yule huyu mnakaa naye pale nyumbani Ziada, ehe, huyo mdogo wako anaonekana kuwa na vidalili dalili fulani fulani kama mara kutapika tapika, ila ukimuuliza anakwambia mara sijui amekula vitu vichafu, mara sijui tumbo linamsumbua, sijui nini na nini, lakini hujampeleka hospitali kwenda kupima, japo unatilia tilia mashaka, akili yako inakutuma kwamba ni dalili za mimba.
Ziada. Eh. Vidalili gani?
Kama mwanamke wewe ni mtu mzima unaelewa.
Mm.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, zile hisia zako, yale mawazo yako kichwani na fikra zako za kutaka kumpeleka hospitali kwenda kumpima mimba ziko sahihi.
Mm. Eh. Mungu wangu, Mungu wangu, nitamwambia nini mamangu mimi kijijini? Na mamangu ni mtu mzima sasa hivi eh? Mtoto huyu amekuja kusoma ananiletea mimba nyumbani, nitafanyaje mimi shemeji?
Mwenye huo ujauzito mnaishi naye nyumba moja, mnalala naye kitanda kimoja, mnapakua naye chakula, mnakula kwenye sahani hili moja.
Mm. Eh?
Tuzoee tu wanaume ndo jinsi tulivyoumbwa, eti tulivyoumbwa. Tuzoee tu.
Ah!
Mm.
Hapana kwa kweli.
Basi mimi taarifa nimeshafikisha, lilikuwa ni hilo. Na kuhusiana na hilo la pili, mimi nitakwambia tu hata siku nyingine, maana naona saizi umechanganyikiwa kidogo. Kwa hiyo naomba tu niendelee na safari yangu, tutaonana tu shemeji yangu.